Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Asante Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Mimi huku nipo kama sipo, lakini natazama sana kwa jicho la karibu sana.
Mm.
Najaribu kuiangalia Afrika yangu hii, najaribu kuangalia viongozi wangu hawa, najaribu kuangalia ni kwamba Afrika imekosa viongozi au ni kwamba viongozi ambao tumewachagua ni masikini, yani masikini wa akili, lakini matajiri wa matumbo yao.
Mhm. Mm.
Kwa sababu jaribu kuangalia wakina Ibrahim Traore Afrika Magharibi wanazungumza ya kuzungumza katika ya kwao ya kwamba Afrika lazima iweze kujitegemea yenyewe, Afrika lazima iweze kusimama yenyewe, Afrika lazima iweze kupigana yenyewe, Afrika lazima iweze kujikomboa kifikra.
Mm. Mhm.
Maana tunachozungumza sasa hivi ni ukombozi wa fikra na fikra za mtu mweusi, ambaye bado mtu mweusi anaamini ya kwamba Mwarabu atamletea maendeleo, bado mtu mweusi anaamini ya kwamba Mchina atamletea maendeleo, bado mtu mweusi anaamini ya kwamba mzungu atamletea maendeleo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini wamesahau ya kwamba kipindi cha biashara ya utumwa wataalamu mbalimbali walikuwa wanahoji na kuhojiana ya kwamba kwa nini basi wazungu waliwatumia watu weusi kama watumwa.
Mm.
Na hii wazungu wakasema kwamba kwa sababu wa Afrika ni inferior, alafu wazungu ama ngozi nyeupe wao ni superior.
Mm. Mm. Mhm.
Na imeandikwa kwamba wazungu wa Afrika wameumbwa na kuzaliwa ili waendelee kuwa watumwa.
Mm.
Waafrika wameumbwa na kuzaliwa ili waendelee kuwa watumwa kwenye uchumi, watumwa kwenye teknolojia, watumwa kwenye siasa, watumwa kwenye mambo yote hayo. Yaani sisi wa Afrika, mwalimu neno la Mungu, tumeshawekewa kama sisi hatutakiwi kuendelea, hatutakiwi kupiga hatua, sisi tutakiwa tuendelee kuwa watumwa hivi hivi, ndivyo ilivyoandikwa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wakahoji kwamba kwa nini basi wazungu wao kwa wao wameshindwa kufanyana wao watumwa? Ikasemekana kwamba wazungu wamewahi kufanyana wao kwa wao kuwa watumwa, lakini ilifika hatua wakakubaliana kwamba ni marufuku na ni dhambi na ni aibu kwa mzungu kumfanya mzungu mwenzake kuwa mtumwa, lakini mzungu ameruhusiwa kumfanya mtu mwingine ambaye sio mzungu kuwa mtumwa.
Mhm.
Utumwa huo Mwakilembe uliendelea na ukaendelea kukua, na hata baada ya Waafrika kupata uhuru wao mwaka 1960, uhuru huo ambaye ni uhuru wa danganya toto, yani uhuru wa bendera, yani uhuru ambao baba anamwambia mtoto wake, usijali mwanangu, nikirudi kutoka kazini nitakuletea pipi, na baadaye anarudi tena ameletea pipi, ndio analambalamba anafurahi kwamba eti ametoa pipi.
Mm. Mhm. Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, ukombozi wa kifikra sasa hivi bana Afrika ni kitu ambacho hakipo, na ninashangaa kwa nini bado baadhi ya viongozi wetu ambao tumewachagua kwa shida, tumewachagua kwa maandamano, tumewachagua kwa upendo mkubwa kwamba hawa wanatosha kabisa, huenda wakaja wakatutatulia matatizo yetu.
Mhm. Mm.
Nikikumbuka listi ndefu ya mambo ambayo William Ruto alikuwa ameainisha kwamba ndio listi ambayo anaweza akaja akawasaidia Wakenya. Nitafanya hiki na hiki na hiki, nitakamata watu kodi, nitatengeneza barabara mbalimbali, nitatoa ajira, nitapunguza umaskini, nitapunguza madeni ya nje, Kenya ijitegemee, iache kuwa.
Mm.
Yani nikikumbuka listi ndefu ya ahadi ambayo alikuwa amezitoa Uhuru Kenyatta kwa ndugu zetu wa Kenya, mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Lakini naona kwamba Uhuru Kenyatta tayari, nani William Ruto ameshahamia tayari kwenye mambo mengine. Yaani ile listi ambayo wameitoa kipindi cha kampeni haitumii tena, ile mambo ameacha tena. Watu wengi waifananisha kama vile na bulldozer aka tinga tinga, namzungumzia John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kumbe kumfananisha William Ruto na Magufuli kwa ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa, ni laana. Huwezi mfananisha Ruto na Magufuli. Magufuli yuko mbali kabisa. Ruto huyu ni mtumia tumbo, Ruto huyu ni Solomoni Olida. Safari zimekuwa nyingi. Nilikuwa naangalia jana hapa ya kwamba ametumia si milioni ngapi si za Kikenya kwenye safari, ana safari nyingi nyingi sana, lakini wanasema angalau yeye amekimbia kimbia kuna kule ndo amepata hicho alichokipata.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu. Hata kwetu tunasikia kwamba Serikali ya Japani imetoa, serikali ya Ujerumani imetoa, serikali, lakini pesa ambayo tunapewa sisi ni pesa ambazo zinaishia kwa wala rushwa, zinaishia kwa matapeli, zinaishia kwa wahuni, yani hazionekani zimekimbilia wapi. Lakini pia Kenya vivyo hivyo, hii pesa ambayo wanapata misaada mingi sana Wakenya, lakini sasa pesa zinaenda wapi? Kwa hiyo Mwakilembe, nimekumbuka sana Ibrahim Traore aliwaambia wenzake ya kwamba lazima Afrika isimame, na nashangaa kwa nini Kenya inazidi kujiingiza. Mwakilembe, usifurahie, usifurahie hata kidogo. Wakenya wasifurahie hata kidogo hiyo misaada inayopewa Kenya, wasifurahie hata kidogo. Ni changamoto, ni shetani hiyo mikopo inaenda kuitumbukiza Kenya katika shimo la umaskini. Wakenya hawatakaa watajirike, hawatakaa wasimame. Hiyo misaada kwanza hiyo misaada yenyewe hiyo ni danganya toto. Unaahidiwa bilioni 5, unapewa bilioni 2. Unaahidiwa, yaani wasije Wakenya wakaamini kwamba misaada ya US itawasaidia, na kuambia Wakenya misaada ya Marekani haitakayowasaidia, mtazidi kudidimia na kuzidi kwenye umasikini, maskini watakuwa ni wengi. Mwakilembe, wa Kenya wanaishi maisha magumu hujawahi kuona, wanaishi maisha ya hovyo na ya ajabu hujawahi kuona. Wewe sikia kwenye mitandao, wasikia wanaishi maisha ya kipuuzi wa Kenya, na hiyo misaada imezidi kuwaingiza kwenye shimo la umaskini kwa miaka mingi sasa. Mwalimu wa neno la Mungu, Kenya inakopa, inakopa na kukopa, hawasikii, hawajuti, hawajitambui, wameshinda kutumia wao ni mikopo, ni mikopo, ni mikopo. Tunafahamu Afrika nzima inakopa, lakini wenzetu wa Kenya wamejiongezea chumvi kidogo, wao wanakopa zaidi. Mwalimu, hebu niambie sasa, hebu niambie, samahani kidogo, hebu niambie nini kinaendelea nchini Kenya kwa majirani zetu?
Kenya to receive K shillings 5.28 billion from the US for democracy, human right and governance programming. Hiyo ni ya kwanza.
Shingapi?
Bilioni 5.28 hela za Kikenya.
Ehe, halafu
Alafu US to build 10,000 foot runway at Manda Bay Airfield in Lamu. Kenya orders, hizi ni magari ya kijeshi yale, ile 150 M1117 armed security vehicle from the US to arrive in September 2024. Alafu kuna Kenya to receive K shillings 291 million from the US to improve prisons. Kenya to receive 8 Hueys and 8 MD dash 500 helicopters between late 2024 and mid 2025 from the US to bolster regional peace, nafikiri to bolster, yes, regional peace and security. Nyingine wanataka?
Mwalimu, nimesha kuelewa kwenye upande wa security kama unavyosema. Ni kweli Kenya pengine wanahitaji msaada huo kwa sababu tu Kenya yuko vitani na Al-Shabaab. Yuko vitani na Al-Shabaab kwa kipindi kirefu sasa, kama sio miaka 10 kama sikosei, na Kenya ndo alijitangaza kama yeye yuko tayari anaweza akawamaliza Al-Shabaab. Vita vya Al-Shabaab vimegharimu Kenya maisha ya watu, vimegharimu Kenya ukosefu wa usalama, vimegharimu Kenya mambo mengi sana. Labda huenda pia hizo helikopta ambazo wameambiwa wanapewa na hizo hela ambazo wanapewa ni kama malipo kwa ajili ya kuisaidia Kenya vita vyake dhidi ya ugaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu yeye Kenya ndo amejitoa kafara, alitoa kimasomaso kupambana na Al-Shabaab. Swala zima la demokrasia and programming, sijajua which kind of democracy ambayo inakuwa embraced by the Kenyans. Na sioni kama Kenya ndo taifa linaloongoza kwa demokrasia hapa Afrika Mashariki na Kati. Kenya ni nchi ambayo hata haipo katika listi ya mataifa ambayo yana utawala bora na demokrasia bora. Hamna nchi ya namna hiyo. Kenya hawapo kabisa. Mataifa ambayo yanaongoza kwa democratic election ambayo ina perform vizuri Afrika, labda wanaweza Seychelles, labda uzungumzie Ghana angalau kidogo na baadhi ya visiwa vingine, lakini Kenya hawapo.
Labda ni maendeleo yale yale ya kuwatia kitanzi wa Kenya ili waendelee kuwa submissive kwa Marekani, ili Mkenya aendelee kuwa koloni kamili, maana huo ni ukoloni kamili.
Mm. Mm.
Ukiona nchi ambayo mpaka sasa hivi kama Kenya, nchi ambayo ina rushwa, nchi ambayo inanuka umaskini, nchi ambayo ina kila aina ya utapeli, nchi ambayo haieleweki, inazidi kupewa pesa nyingi kiasi hicho, ni kwamba Wakenya hawa wamepoteza mwelekeo, wameendelea kuharibikiwa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wanazidi Marekani anazidi kuwavuta karibu ili waendelee kuwa watiifu kwa Marekani Mashariki ya Kati.
Mhm.
Huenda Mwakilembe kuna ajenda nyingi sana na mambo ya demokrasia. Sasa hivi demokrasia ni ushoga, kama nilivyokuambia, unaposikia programming, which kind of programming?
Mhm.
Huyo kwenye program yenye ipo kwenye democracy.
Mm.
Democracy ni utapeli tu ambao upo na tumekuwa tukiitumia demokrasia kwa miaka mingi, bado hamna kinachofanyika bana Afrika.
Mhm.
Hakuna kinachofanyika bana Afrika.
Mm.
Lakini labda hofu yangu mimi ni kwa sababu Marekani imetoa pesa nyingi, kwa sababu pia nimeona hapo mambo ya siku kupanua uwanja wa ndege na miundombinu. Nimeona miundombinu hapo.
Mhm.
Na ni wazi kwamba Mkenya amekopa hela nyingi sana kwa China, na Mkenya amepewa hela nyingi sana kwa China, na Mkenya anatakiwa amlipe Mchina.
Yeah.
Labda pengine pesa hizo ambazo Marekani anampa Mkenya, wewe na Mkenya akamlipa Mchina. Na Mkenya ameshindwa kulipa madeni ya China kwa kipindi cha miaka 5 mpaka sasa hivi.
Mhm.
Na Mchina anafikiria mpaka kukamata baadhi ya barabara ndani ya Kenya, sababu Mkenya ameshindwa kulipa madeni ya Mchina.
Mm.
Mkenya na madeni mengi sana, labda pengine ameenda kuomba pesa hivyo kwamba tunajenga hiki na hiki, sababu pia kumbuka Kenya imekopa pesa nyingi kutoka China kuliko nchi yoyote ile Afrika.
Mm.
Ukiacha mbali Ethiopia, anaongoza yuko Ethiopia pale, anafuata Mkenya. Ndio mataifa ambayo yamekopa pesa nyingi, wanadaiwa pesa nyingi, karibia trilioni 9 kama sio trilioni 12 kutoka nchini China.
Mhm.
Labda huenda kupewa pesa hizo na Marekani katika mazingira ya Kenya kulipa madeni yake wapi upande wa China.
Mhm.
Ukisema demokrasia, kuna demokrasia gani Kenya, Mwakilembe?
Mm.
Demokrasia gani Kenya? Ni vurugu tu, ni maandamano tu, ni matusi tu, yaani hawaeleweki. Which kind of democracy is performed as found in Kenya? Hakuna demokrasia pale.
Mhm.
Kwa hiyo ni mambo tu kwamba Mkenya ni koloni la Marekani kwa 100%, na Kenya inatumika na Marekani ili kupambana na siasa za mashariki, siasa za China, siasa za Urusi na siasa za Irani. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule wa Marekani kuifanya Kenya kuwa koloni lake, na hiyo mikopo inafanya Kenya kuendelea kuwa maskini zaidi kuliko na vile watu wengi wanazidi wanavyoamini.
Mhm. Mm.
Mwakilembe, Kenya ziko barabara za kulipia Kenya, unafahamu hilo?
Mm. Mm.
Kenya yako madeni ya kulipia Kenya, unafahamu hilo?
Mm. Mm.
Kenya, uchumi wa Kenya uko chini ya watu kutoka nje, unafahamu hilo?
Mhm.
Uchumi wa Kenya unamilikiwa na Wahindi, unamilikiwa na Waisraeli, unamilikiwa na Marekani, unamilikiwa na Waingereza. Mashamba, asilimia kubwa ya mashamba mengi, yani Kenya unamiliki watu wachache. Wakenya wengi, hata hizo pesa unazozisikia ambazo Marekani ametoa kwenda Kenya, hizo pesa Wakenya wengi hawapati hata shilingi 10.
Mm.
Hamna Mkenya atapata hata shilingi 10 hapo. Zinakuliwa na wanasiasa na watu kadha wa kadha. Kwa hiyo neno la Mungu, ukikopa sana mikopo sio vizuri.
Mm.
Tunakopa ndio, lakini usikope kwa kupitiliza. Ukikopa kwa kupitiliza utafilisika tu. Kenya bado anadaiwa. Lakini kinachoshangaa mimi ni kwamba bado, maana hiyo kumbuka sio msaada hiyo Makele.
Yeah, yeah.
Hiyo sio misaada hiyo.
Mm, ni mikopo.
Hiyo sio misaada, hiyo ni mikopo yote.
Mhm.
Wazungu wanakuambia kwamba there is no free lunch under the sun.
Mm.
No free lunch in America wanasema.
Mhm.
No free lunch in America.
Mm.
Chochote anachokifanya Marekani hujua kwamba kina maslahi.
Mhm.
Wakenya wanazidi kutumbukia kwenye umaskini mzito, wanazidi kutumbukia kwenye shimo la mikopo.
Yeah.
Hesabu miaka 50 baadaye, miaka 100 baadaye, Wakenya wanaendelea kumbwela mbwela. Mwakilembe, na hii ni filimbi imelia, hii la mgambo limelia, mwenzako akinyolewa zako tena
Mm. Maji.
pia mchanga. Mwalimu, mimi nakushukuru bwana,
Haya, nakushukuru bwana.
asante sana.
Haya.
Haya.